Baba Kadogo.
Mama Katoko.
Nimefikiria kama nitapata kama umeenda.
Hapana, niko tu kwa pomana kunywa soda yangu hapo pole pole tu.
Bwana asifiwe.
Hey, amen, amen, amen kabisa.
Si unajua nitoka kanisa lazima pia mimi nikuletee baraka.
Baraka, unajua baraka zako ni zangu.
Singepata baraka peke yangu.
Na wewe ukiomba mimi nimeomba. Yaani wewe ukienda kanisani mchungaji akikwambia mubarikiwe, tumebarikiwa wote.
Tunabarikiwa wote kama familia.
Tunabarikiwa wote kama familia.
Na baba Kadogo wewe, leo ni Jumapili alafu wewe umeshaamkia wapi huko?
Hapana, ni soda na kunywa. Unajua sasa waliniambia nikunywenge tosi. Tosi daktari aliniambia nikunywenge tosi ya soda ya Coca, ni soda. Ya soda inafanana hivi kila siku.
Ah, Kadogo acha kwanza niweke kwanza niweke hii. Nikuje nikwambie mambo imekuwa kanisani leo.
Kanisani. Ah, Pastor Medula.
Hey. Leo nakwambia wanne inakuwa moto.
Mama Katoko ni malisanga. Soda original. Unajua kupata bibi mzuri kama ni vizuri.
Nakwambia baba Kadogo.
Bibi ana kanisa na kuombea unakaa tu kwa boma, bibi anaomba tu.
Hey.
Mama Katoko.
Sasa acha nikwambie baba Kadogo. Leo si wamechangisha?
Oh, mlikuwa na harambee yenu.
Si wamechangisha? Eh. Wamechangisha. Nimetoa pesa yote imeisha.
Aje?
Ah, sasa wanachangisha wanasema kituo yetu, wakatuita kituo yetu, nikaenda nikatoa.
Ukuse.
Kidogo kidogo tunasikia sindikiza. Unajua sasa naona kila mtu ameamka penye nimekaa nasema nabidi pia nimeamka tena nimeenda.
Lakini uko ulichangisha, lakini usikuwa utumie ile pesa ya omena. Unajua leo ulikuwa tunakula omena. Hii kwa tukule leo mboka ya sikubi.
Baba Kadogo si tuenda pale juu tukope.
Mateni tena. Mbona utakuwa na mateni? Unajua sasa kwa hiyo unajua ni mtu wa mateni mingi. So unataka tena kuongeza mateni juu ya mateni zingine.
Ah, baba Kadogo hizi hatujawahi lala njaa hapa. Hatujawahi lala njaa hapa, sasa mbona tulale njaa?
Hatujailala njaa, lakini unajua sasa ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo ulivyoniambia ni Mungu anatenda.
Mimi leo Mungu mimi amenitakasa. Mimi leo ni si yani sasa sina muda wa kugombana.
Wakati ulienda kanisa uliambia pastor aniombee mimi.
Hey, mimi kwanza nimekuombea. Hey.
Aniombea aje kwani? Leo uliambia pastor niombee juu ya nini?
Leo juu ya kazi, pesa, nataka tukuwe na pesa mingi.
Pesa. Ah.
Hey, uache kukunywa hii kitu unakunywa.
Anakunywa soda. Hii ni soda ile nyeusi. Unaona soda Coca-Cola. Ni vile nimeenda nikapata zimekwisha. Sasa nikamwambia tukawanemo katikati. Akachukua hiyo soda 1 liter, akachukua akamwaga katikati afa akanimwagia hapa.
Akadogo kwa wapi leo?
Katoko ameenda kucheza na kina nani? Na kina pre nani?
Unajua ilinitoroka kanisani.
Oh.
Kadogo imenitoroka kanisani mimi, kanisa imeisha na shanga. Nimeenda Sunday school. Wananiambia Kadogo alishaenda.
Oh, baye. Oh, mtoto ni kama
Sasa hiyo unajua sasa hiyo kazi tu ni kukimbia huko kuenda wacheze, wanacheza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Asubuhi mpaka jioni.
inakuwa.
Lakini wewe nakujua. Wewe najua sasa hiyo unafurahi sana.
Maisha yanaendelea vizuri.
Wewe najua sasa hiyo unafurahi sana.
Unajua mimi nafurahia kabisa. Unajua sasa niko free kidogo.
Wewe najua nakujua wewe.
Hata wewe mwenyewe unajua tu jinsi maisha ambavyo ilikuwa inatupeleka mbio mbio. President akasema kitoko tungoje watoto wataenda shule until father's notice. Lakini mbona hakutumia mother's notice?
Baba Kadogo wewe nawe hii vitu na wewe nakuambia hii vitu wao usikii.
Najua angesema kwa mother's notice ingekuwa serious. Lakini
Lakini unajua ni afadhali sasa hivi wanatusaidia hapa kazi. Kwanza mimi waniendee maji afadhali. Ni wanaenda maji huko chini huko mbali.
no. Lakini unajua ni kazi yako. Lakini unajua sasa, unajua wewe unasema maji na sasa kuna watu wengine wako wanaumia juu ya maji yenyewe. Maji ambayo inatoka juu inamiminika na chuchuka chini hivi.
Najua baidha watu wanakufa hiki.
Wanaumia. Kusema hapa ati maji kwenda maji. Kuna watu wengine maji inawachosha sasa hii.
Unajua tena ndo pastor amekuwa na ubiri leo, tuombee wenye wameathirika, tuombee mandugu zetu wenye wamekufia kweli kwa maji.
Mafuriko ya maji imekuwa mengi. Unajua mimi nashindwanga, lakini sasa pia Mungu mbona alifikiria aje? Tu Nairobi watu hawapandangi. Nairobi watu wanaishi tu.
Na huko sasa ndo mvua inanyesha mingi.
Na huko ndio mvua inanyesha mingi. Alafu sisi huko mvua inatupea katoko katoko katoko.
Kidogo kidogo tu.
Wangetupea pia si mvua mingi hata yetu yenyewe.
Mbona leo vile jua imewaka?
Choko imewaka vizuri. Sisi tunaendelea na maisha mzuri,
Sasa hata yani huku tuko tu.
Sisi hatujui hata unajua wanasema kawaida tu maisha, lakini unajua kwa Nairobi watu wanaumia.
Ni kama kawaida huku unajua.
Nasikia tu mafuriko maji inahurura tu watu kutoka kwa manyumba zao.
Kipaka inaingia kwa nyumba paka inabeba watu.
Mpaka watu wanafunga mamuta, mwana mpara. Hii tube inakuwa kwa tairi ya gari. Hiyo tube unafunga kwa kiuno hivi ndio for in case mvua ikinyesha inakupata kuna kila kila tu una kila kila una kila kila.
Inabidi ulale nayo ama. Haki. Baba Kadogo umeona vile watu wanakufa kweli wewe.
Nimeona.
Nimeona paka nikasema sasa mimi mwenye nimeshoka kukunywa hii soda yangu nikipita kwa maji mingi
Ndo na nilikukataza baba kadogo. Unajua sasa hivi watoto bado wanakuhitaji kwa hii boma.
nikapisa unanihitaji.
Ah, mimi siko ready kukua mjane.
Huwezi kuwa mchane chumu kwa sababu ya mvua.
Hapana. Hii nini uache kukunywa. Hii unatumia tu manini kidogo.
Ama mama Katoko, umeona wanasemanga eri maji mwakike lakini sote si mwakike chu sote nanunuliwa na pesa mingi. Maji shilingi 5 unapata chupa mzima full. Soda hii ni pesa mingi, unaelewa tu pia wewe mwenyewe.
Eh. Baba kadogo lakini wewe.
Hodi hapa.
Karibu.
Hey, hey, hey,
Karibu.
Mwalimu amekuja.
nimepotea potea.
Ah, karibu.
Hey, asante.
Karibu nyumbani.
Hey, asante sana.
Salama.
Hey, hey, asante sana.
Salama madam. Umetutembelea.
Wewe nimewatembelea leo.
Karibu.
Karibu.
Karibu kwa boma yetu.
Hey, hey. Habari ya nyinyi lakini?
Ah, si tuko salama. Sasa hii ni kushughulika tu na watoto.
Ehe.
Na tujue vile tunakaa at least unajua sasa hivi vile mambo iko pia wanakaa karibu ndo unaona mambo isikuwe mbaya.
Eh, eh, eh.
Ndio asiharibike. Unajua sasa tukiwa karibu na wazazi, tunaongea nao, tunawaelimisha jinsi ambavyo sisi tulikuwa tunaelimisha wakati tulikuwanga watoto wadogo. Unajua sisi hatukuwa na shule.
Hata leo tumeenda kanisani wote.
Ah.
Hadi na watoto.
Oh.
Wote.
Na wenyewe wako wapi?
Ukweli.
Ah, wameenda kucheza.
Wameenda kucheza. Oh, anyway, sitapoteza wakati wenu. Nilikuwa nimetumwa na mwalimu mkuu. Unajua licha ya kwamba rais alitangaza ya kwamba sijui shule zitakuwa postponed.
Until matters notice. Ndio shule zi watu warudi.
Father notice.
Eh,
Kama kadogo.
Osi Martha. Unajua inafaa wangetumiago Martha notice juu mama ndio wanapenda kunini kupeana vitu mingi mingi ambavyo hazina maana.
Hapana. Sio father ya father.
Okay.
Father ya
Oh, fata ya baadaye.
Haina shida, ni sawa tunaelewa.
Oh, si kuendayo.
So nilikuwa nasema mwalimu mkuu alikuwa amenituma ya kwamba nikuje nifuatilie watoto ili warudi shuleni. Unajua wakiendelea kukaa nyumbani wanapoteza shuleni.
Warudi wapi? Shuleni.
Unajua huku kwetu mafuriko hakuna, si kama hizo sehemu nyingine.
Ndio.
Sasa unaona watoto wetu ili wasipoteze sana, si unaonanga watoto wa sehemu nyingine hata wanapita kushinda watoto wetu.
Lakini mwalimu, si tungoje tu president akisema na tunawarudisha.
Hapana. Tunaenda mambo na mambo, tunaenda kulingana vile kiongozi wetu anatuambia.
Unaona president alisema shule hazitafunguliwa kwa sababu unaona sehemu nyingi za Kenya kumekuwa na mafuriko, lakini huku kwetu hakuna mafuriko.
Sasa tena naulize,
Si hata wewe unaona madarasa yetu haina mafuriko.
ndio hatujakataa hakuna mafuriko, lakini sasa nyinyi mnaenda kusoma kitu gani ambacho hawa watu wengine wakirudi shule watasoma? Juu ni masyllabus ni same.
Ni ile tu tunajaribu ili at least sisi kama walimu wao tukue karibu nao, yani wasirudi shuleni kama wamepoteza sana.
Lakini baba kadogo, unaona leo vile wameenda kila mtu amekimbia kwenda kucheza.
Nimeona wame hata wapo ni wewe uliniambia umeenda katoka kanisani.
Si kadogo aliniacha kanisani akakimbia.
Mtu amesema kucheza kati sana.
Ameenda kucheza.
Ili mchezo kucheza
Hiyo inaweza tusaidia pia.
Ndio yenye nilikuwa nasema sasa, nilikuwa mwalimu alikuwa amesema niwaambie mlete mwanafunzi, mlete wanafunzi wanakuanga watatu, si ndio?
msukumo hii.
Kwa hiyo boma wanne.
Wanne.
Oh, nilikuwa nimesahau.
Ah, hiyo kesho asubuhi hata uniform zao niliosha.
Wanakuja siku gani? Ni wana report kesho shule.
Kuanzia kesho saa 2.
Matatoka hata ni vizuri waende shule tu, unajua mara hii unga korokoro moja tunakula siku mbili.
Waende tu.
Bana bali au watoto bana bali yose bali sasa kukhira hata chini ni.
Waende wakakule shule.
Na kabla sijasahau, mwalimu mkuu pia alisema kwamba niwaambie wakati wanakuja at least mnawapatia karo, yani school fees,
Mako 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 hapo sasa ndio kuna shida.
yani unaanza kupunguza mapema.
Kupunguza mape. Hey, hey, hey. Unajua hey, bayingere papa. Unajua wakati walisema hatukuji watoto waende shule. Mi pesa ambayo nilikuwa nayo kitoko naamua kukulea mbolea yani na mwalimu na mimi mbare homo bukusu.
Tulitumia.
Naamua kukula havolera nachukira mind kange alafu naenja ba at least banja kiloko bulime for in case nono
Lakini si hata kama bado wangefungua shule bado ungelima, si ndio?
Haki.
ningelima, lakini unajua ile pesa ambayo nilikuwa nimeweka wakuje waende nayo shule, nilipeana walimi wakanilimia nikanunua mbolea.
Sasa hii pesa tunatoa wapi?
Watu wasi umanye se mbolea yani ni khalia serikali yuta yani ni
Anyway, nilikuwa niwaambie tu kwamba mwalimu mkuu alisisitiza ya kwamba watoto wasikuje bila karo.
hapana. Mwalimu kwa pesa hapo toka hiyo. Ukisema watoto wakuja wasome, heri bache basome.
Sasa
Sasa uniambie kwa mambo na pesa.
Sasa unajua kukuja tu kusoma.
kwa sababu hata saa hii tutakuwa unajua tutakuwa hatuheshimu president na president amesema watoto wakae nyumbani.
Kaka aruni.
Unajua mzungu alisema if you want to know education is expensive, try ignorance.
Sasa huyo anafikiria ati baba kadogo mwambie pia mimi wewe unaongea kizungu.
Oli linavyo kwanza amuongee Kisungu. Muongeleshe mama.
Eish. Look at this one.
Unajua nilijua bibi mzungu.
Eish.
She is mubole mubole
Eish.
Hey.
Look at this one.
mubole.
Eish.
Okay, anyway, nilikuwa namaanisha at least mnajikakamua. Kila mtoto angalau akikuja na shilingi 500 500. So kwa watoto wanne hiyo ni 2,000.
2,000.
Unlike kama ungekuja na 1,000 moja.
Bila kutanganya, bila kutanganya niko na shilingi 50 peke yake.
Sisi hatuna pesa.
Saa hizi. Alafu alafu kesho ndio Jumatatu.
Baba Kadogo, unajua hata hii Haiwezi mudu mahitaji yetu shule.
Madam, fanye tutakuja tuongee na mwalimu mkuu.
Sasa hii gani? Mwalimu mkuu nini?
Wewe enda.
Si tutungoje president aongee.
Tuongoje siku
Lakini watoto wengine watakuwa wanasoma.
Acha wakwe, acha wasome.
Kwani sisi watoto wetu ni wajinga?
Acha wasome.
Ish.
Acha wasome.
Kadogo alikuwa namba 2.
Hapana, Kadogo alikuwa namba 2 sababu alikuwa karibu na mwalimu, lakini sasa wakati tunaendelea na wanafunzi wengine alafu wenyewe wanabaki nyumbani, inamaanisha Kadogo atarudi nyuma.
Kadogo hawezi rudi nyuma. Wewe unaongea atarudi nyuma kama nani? Wewe ni Mungu.
Mwalimu ananishukishia. Mwalimu anajaribu kunishukishia.
Kwani yeye ni Mungu? Anasema
Anajaribu kunichanganya akili. Mwalimu, fanya hivi. Mambo yako ya shule usilete kwa boma yetu. Sawa.
Hebu inuka.
Wewe inuka, enda kwa mwalimu wako mkuu, mwambie story yako yote.
Mwambie tumesema hatukuji.
Mwambie.
Sikuwa na ubaya wowote, nilikuwa tumeleta ujumbe wa mwalimu mkuu.
Sasa ni mambo gani?
Sasa hiyo Story yake ya mwalimu mkuu, wewe ngoja mwalimu, siku ambayo president atasema watoto warudi shule, siku ile ambayo further note ni matter notice ama
Baba Kadogo achana na huyu, hebu amka uende.
Mama Kadogo.
Hapana.
Kwani anafikiria lazima Kadogo asome kwa hiyo shule? Shule ni mingi, wewe amka uende.
Amka uende. Mama, amka mwalimu.
Lakini
Toka uende, hakuna lakini ni sisi ni wanafunzi wako.
Mama Kadogo, msindikize,
Hebu toka uende muangalie huyu ati wanataka pesa. Ati wanataka pesa. Pesa sasa hii inatoka wapi?
Mama Kadogo.
Huyu hata pengine anadanganya amechukua wanafunzi ameweka anataka kukula pesa.
Watu wengine shule zingine ambazo hazina ruhusa ya kufundisha watoto.
Ni mambo gani?
Unajua yeye rais wa nchi mwenyewe, baba ya mtu ambaye anarudi Kenya mzima, alisema watoto watarudi shule siku ambayo atasema matters no Further notice.
Further notice.
Mbona kutumia Martha Juma ndio rais?
Ni mambo gani anasema hapa?
Martha ndo anakora.
Iko wapi hiyo nini yako?
Nini hiyo? Ya kufanya aje?
Leo hata yenye umekunywa imetosha baba Kadogo.
Mama, unajua nilimwaka. Ni mwaka yote. Nimemwaga yote. Sasa we fanya hivi. Enda kwa nyumba kwanza uangalie kama kuna chakula ambaye imeiva niletee nikule.
Huyo mwalimu amenisinya sana.
Mwalimu ni mjinga.
Yeye kuende huko.
Yeye anataka kukula pesa yetu lakini sasa haioni. Tunangoja tu mpaka matters notice ikikwisha. Kweli maisha ni ngumu, umechata mwalimu ni mjinga. Mwalimu anakucha tu sasa na mimi pesa yote nimetumia. Iko na makobi mingi sana. Makobi inanisumbua kebindu kebinani akumurwe. Yefike chano Kenya tiba 500 500 500 ndala 500 chibili 500 chitaru 500 chine chelefu chibili cha mawaina sache ndo ndisiba lazima. Ekasi nembe chana sekhole ekasi to khubele bale khefule kheku. Iwesi.